Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Rabi Husna kul wakati. Rabi Husna kul wakati. Rabi ni Bwana na Husna ni wema. Kwa hiyo nimemaanisha Bwana ni mwema, nanyi mkasema kul wakati, yani ni wakati wote. Kwa majina kama alivyonitambulisha Mufti Zakayo Daud, mimi ni mwinjilisti Ibrahim Simoni SADALA. Jioni hii ya leo ninapenda kuwaletea somo ambalo linasema hadha min fadhili Rabbi. Hebu wote tuseme hadha min fadhili Rabbi. Hadha maana yake hizi, min fadhili Rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo mbingu zimeona vema tujifunze somo linalosema hizi zote ni neema za Mungu. Hizi zote ni neema za Mungu. Zipi hizo neema za Mungu? Je, ni katika mabaya hayo yote ni neema za Mungu? Ama katika mema hizi zote ni neema za Mungu? Ama katika utajiri hizi zote ni neema za Mungu? Ama katika umasikini hizi zote ni neema za Mungu? Inawezekana tukawa tuna maswali kama hayo kwa sababu tumepita katikati ya juma na leo ikiwa ni yaumul arba, yaani siku ya nne. Inawezekana wengine tumejeruhiwa vibaya, lakini inawezekana wengine tumepata neema pia machoni pa Bwana. Sasa unajiuliza, unaposema hizi zote ni neema za Mungu, je, ni katika mema tu ama ni katika mabaya? Ama unamaanisha kwamba yote mabaya na mema, hadha min fadhili Rabbi, hizi zote ni neema za Mungu? Ili tufahamu maswali kama haya, majibu yake tunaweza kupata wapi? Tunaweza kupata katika neno la Mungu ambalo ni dhalikal kitaba la raiba fihi huda lilmuttaqin. Ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake na ni uongofu kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Hadha min fadhili Rabbi. Tutakiangazia kisa cha Hasbunallah, kipenzi cha Mungu ambaye aliitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Ayubu alipitia changamoto kama tunazopitia sisi, lakini pamoja na changamoto ambazo alikuwa anazipitia, bado alimsimamisha Yesu katika hizo changamoto. Alipokutana na shetani katika kona ya wizi, alimsimamisha Yesu katika hiyo kona. Alipokutana na shetani katika kona ya uzinzi, yeye alimsimamisha Yesu katika hiyo kona. Alipokutana na shetani katika kona masengenyo, yeye alimsimamisha Yesu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini alitembea katika vile viwango ambavyo Mungu alimwekea. Wakati tunakiangazia kitabu cha Hasbunallah, kipenzi cha Mungu Ayubu, tunapaswa kufahamu mambo machache kabla ya kumwangalia Ayubu. Dunia yetu iliumbwa ikiwa katika hali ya uzuri mno. Khalaqal insana, Waarabu wanasema khalaqal insana, yani Mungu akamuumba mwanadamu, alamahul bayana, kisha akamfundisha kunena. Washamsi wal qamar bihsban, jua na mwezi vikaenda kwa hesabu yake. Wanajmu washajaru yasjuda, nyota pamoja na miti vilikuwa vikimsujudia. Wasamaa rafaaha wa wadaa almizani, mbingu namna alivyoiumba kwa namna ya mizani. Alla tatukhau fil mizani, ili mwanadamu asipunguze katika mizani. Wa akimul wazuna bilqisti wala tukhsiru mizani. Mwanadamu huyu akahusiwa ya kwamba anapaswa kupima iliyo sawa katika mizani, na akajurishwa ya kwamba kule Jannatul Naim, Jannatul Firdaus, kule mbinguni alikuwepo kiumbe ambaye alikuwa ni mkamilifu, ambaye alikuwa ni mzuri, ambaye alikuwa ni kiongozi, ambaye alikuwa anaimba vizuri. Huyu kiumbe kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, kwa sababu ya uongozi aliyopewa, kwa sababu ya hekima aliyopewa, akaasi amri ya Mungu. Alipoasi amri ya Mungu, wakati Mungu akaja akaumba dunia, na alipoumba dunia na vyote vilivyomo, akamweka mwanadamu wa kwanza ambaye aliitwa Adam, hatimaye akampatia Hawa. Lakini fundisho la Mungu alikuwa kwa Adam ya kwamba kuna kiumbe tunaye adui ambaye adui huyu ameasi sheria kule mbinguni, na inawezekana akaja pia katika mgongo wa ardhi, na atataka wajaribu, na atataka wadanganye, na atataka wapotoshe, maana yeye ni muuaji tangu mwanzo. Fundisho la Mungu kwa Adamu ilikuwa ni juu ya huyu adui tuliye naye hata sasa. Lakini mwanadamu huyu pamoja na kwamba Alipewa fil dunia, dunia nzima, awe kharifatu nas, awe ni kiongozi wa kila kilichomo duniani. Akaona hiyo yote haitoshi, ndipo shetani anachukua dhima hii kupita katika sayari nyingine, aone namna anavyoweza kuwadanganya. Lakini likumbuke jambo moja tu, ya kwamba ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya hatukuwekewa tu duniani, hata katika sayari nyingine pia waliwekewa. Lakini shetani alipokuwa akitumia mbinu kuwadanganya hao viumbe wengine, wao walibaki kuwa na misimamo juu ya Mungu wao ambaye ni muumbaji, ambaye ni mruzuku, ambaye ni muweza wa kila kitu. Alipoona ameshindwa, alikuja duniani na akavaa umbile la nyoka na anakula tunda lile la ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa bahati mbaya sana Adamu anafanya kosa la kumwacha mke wake awe mahali pengine, na Hawa akaenda katika lile tunda na katika ule mti, na anapofika katika ule mti anakutana na nyoka, anakula lile tunda. Na sio kula tu lile tunda, yule nyoka anaongea. Na jambo la ajabu ni kwamba ni nyoka lakini anazungumza, na ndipo anaanza kumshawishi Hawa ya kwamba hata uwezo wa kuzungumza nilionao mimi, sikupewa uwezo wa kuzungumza, lakini ninazungumza kwa sababu nimekula tunda, kwa sababu kile mlichokatazwa mimi nimekisogelea. Hata wewe ukifanya hivi, Mungu alikudanganya, anajua kama ukifanya hivi utajua mema na mabaya, nawe utafanana na Mungu, lakini hautakufa. Mwanadamu anajiuliza, kwani kifo ni nini? Kwani ujuzi wa mema na mabaya ni nini? Ndipo Hawa anachukua tunda na kula, anampelekea mume wake, naye anakula. Anapokula tu tayari vazi alilokuwa nalo Adamu, ambalo lilikuwa ni vazi la haki, ambalo hata malaika wanalo, ambalo hata sayari nyingine wamevikwa lile vazi la haki, ambayo haki hiyo ni Kristo mwenyewe. Anapokula lile tunda wanajiona wako uchi na wanakimbia kwenda kujificha. Hapo hapo mwanadamu anampatia adui yake utawala wa dunia. Anapompatia utawala wa dunia, unapoenda katika kisa cha Hasbunallah, huyu kipenzi cha Mungu Ayubu, Ayubu moja, hapo kuna kisa cha Ayubu ambako anasema kulikuwa na mtu ambaye mtu huyu yeye aliitwa Ayubu katika hiyo nchi ya Usi. Mtu huyu alimpenda sana Mungu na akafuata mawaidha yote ya Ar-Rahman kama Mungu alivyosema, naye alijiepusha na uovu. Kwa kuwa mwanadamu wa kwanza baba yetu Adam aliasi, na kwa sababu aliasi sheria ya Mungu akakabidhi kwa shetani mamlaka yake, ya kwamba yeye hatakuwa khalifa tena, shetani ndiye atakuwa khalifa wa dunia. Basi wana wa Mungu walipokuwa wanakwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, Adamu ilipaswa awepo, lakini hakuwepo kwa sababu alishamkabidhi adui yake dunia. Kwa hiyo wakati wana wa Mungu kutoka sayari mbalimbali, wale viongozi wanaenda kutoa habari kwa Mwenyezi Mungu namna mambo yanavyokwenda, namna gani wanavyoenda, ndipo shetani naye anajihudhurisha kwa sababu alishapewa mamlaka tayari. Anapojihudhurisha ndipo Mungu anasema, hivi umemwona kipenzi changu Ayubu, ambaye ni mmoja kati ya Ibn Adama, wanadamu wanaonicha mimi na wananipenda sana na wanaenda katika viwango vile nilivyowawekea. Ndipo shetani anasema, hapana Bwana, wewe haukumbariki wala haukumpa watoto wazuri je? Haukumpa mali nyingi je? Haukumpa afya je? Haukumzingira? Kwa sababu anayo mengi aliyonayo, kwa sababu amefanikiwa sana, ndio maana anakucha wewe, ndio maana anakuheshimu wewe. Hadha min fadhli rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Ndipo Mungu anasema yote alionayo yako chini ya uwezo wako, kwa sababu wewe ndiye umekuwa khalifatu nas, umekuwa kiongozi, umekuwa ndiye mmiliki sawa, yote yako chini ya mikono yako. Nenda kafanye yote, lakini mwili wake usiuguse. Shetani anakuja, na shetani anapokuja kwa huyu Hasbunallah, kipenzi cha Mungu Ayubu, ndipo Ayubu siku moja akiwa amekaa anakuja mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake. Kumbuka alikuwa na wafanyakazi wengi sana, alikuwa na kondoo wengi sana, alikuwa na ng'ombe wengi sana. Anakuja mtu anasema, bwana wangu, tazama wamekuja Waseba, nao waliwapora ng'ombe ambao walikuwa wakilima, walikuwa ni nini? Ni 500, na punda ambao walikuwa wanakula karibu yao nao walikuwa ni nini? Ni 500.
Kwa hiyo wamechukuliwa wote, lakini wafanyakazi wote wameuawa na ng'ombe wamechukuliwa, nimebakia mimi tu nije nikupe taarifa. Na wakati huyu bado ananena, anakuja mwingine anasema hata wale ngamia nao wamechukuliwa na wale ambao walikuwa wanachunga wameuawa kwa makali ya upanga, na nimebakia mimi tu peke yake, na nije nikupe taarifa. Na wakati huyu bado ananena, na anakuja mwingine tena anasema tazama, moto ulishuka kutoka Jannatun Naim kule mbinguni, nao ukashuka chini, nao ukateketeza wafanyakazi wote na wale kondoo wote wakateketea, na nimebaki mimi tu nije nikupe taarifa. Na wakati huyu bado anazungumza, anakuja mwingine tena anasema, Bwana tafadhali, wakati wanao wanakula kalamu kwa kijana wako mkubwa, kwa wakati wanakula kwa ndugu yao mkubwa. Maana desturi yao ilikuwa ni kwamba kila mwaka, kila tarehe ya kijana wake ilipokuwa inafika, wale ndugu walikusanyika kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe. Kwa hiyo wakati wanafanya sherehe, kijana anamletea taarifa ya kwamba upepo umekuja nao umepiga pande zote nne za nyumba, nayo nyumba ikaanguka, na vijana wako na mabinti zako wote wamekufa, na nimebaki mimi tu nije nikupe taarifa. Ayubu anaposikia haya anasema hadha min fadhili rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Anasimama na kurarua mavazi yake, na kisha anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadha min fadhili rabbi, katikati ya magumu yanayokupata umepaswa kurejesha sifa kwa Mungu ukisema hadha min fadhili rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Ni kweli kwamba ng'ombe wote wameteketea, na ni kweli kwamba punda wote wameondoka, na ni kweli kwamba wafanyakazi wamekufa, lakini Ayubu alifahamu akasema ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hadha min fadhili rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Ni mara ngapi ulipopata shida ulianza kumlaumu Mungu? Ni mara ngapi? Ninakumbuka mama mmoja aliwahi pata msiba kama huo. Na tena hakufa mtu mmoja tu, alikufa kama leo binti yake mkubwa, kesho yake na alimaliza salama wakazika, siku iliyofuata alikufa tena kijana wake. Anaanza kulia, anasema kwa nini mimi tu? Kwa nini hajafa wa jirani? Kwa nini hajafa mtu fulani? Kwa nini kwangu tu? Je, unaweza ukawaza wakati mwingine inawezekana Mungu anamhudumia jirani, ameniacha mimi. Lakini Ayubu pamoja na hayo yote hakumlaumu Mungu. Alisema kwa sababu nimepewa, hadha min fadhili rabbi, yote niliyokuwa nayo zilikuwa ni neema za Mungu tu, na huyo huyo aliyenipa amechukua, jina lake lihimidiwe. Baada ya muda kidogo shetani akaona sasa huyu bwana hawezekani, sijui alichukua maamuzi gani. Lakini Biblia ina ripoti ya kwamba tena ikatokea siku moja hawa wana wa Mungu wanaenda kujihudhurisha mbele za Mungu, na wanapoenda naye shetani, kwa sababu amekuwa ni kharifatu nasi fil dunia, amekuwa ni kiongozi katika dunia, naye akajihudhurisha tena. Alipofika Mungu anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu duniani? Shetani anasema ndio, nimemwona. Anasema naye ni mkamilifu, ni moja kati ya watu wanaonicha mimi, japo ulinichochea ili nimwangamize pasipo sababu. Ndipo shetani anasema wewe umemzingira na kumbariki. Lakini shetani anasema jambo la ajabu hapa katika kitabu cha Ayubu 2. Katika kitabu cha Ayubu 2 anasema ya kwamba anasema nyama kwa nyama, mtu anaweza kutoa yote alionayo kwa sababu ya uhai wake. Kwa hiyo Mungu anamwambia sawa. Shetani alimaanisha ya kwamba huyu mtu kama nitamjaribu katika afya yake, kama utanipatia ruhusa biidhnillah, nami nikaugusa uzima alionao, anaweza hata kukusaliti ili mradi abaki kuwa mzima. Anasema nyama kwa nyama, mtu anaweza kutoa yote alionayo kwa sababu ya uhai wake. Mungu akasema sawa, sio kesi, ninamfahamu Ayubu, nenda ukaguse, lakini ukamguse, lakini utunze uhai wake. Hapo kwenye uhai usiguse, fanya yote unayoona yanafaa, lakini asife. Ndipo shetani akaondoka tena. Siku moja Ayubu amekaa, majipu yakaanza kutoka wayo wa miguu hata juu kichwani.
Wakati huu anajikuna kwa kucha zake na mpaka kucha zinaisha. Sasa anafanyaje? Anaanza kuchukua vigae, anaanza kujikuna akiwa kwenye majivu, akiwa amechoka, akiwa anaumia. Inawezekana wakati mwingine kwa sababu na majipu ni mabaya tena yanawasha tena yanauma, huenda anamwambia hasbuna wangu, kipenzi changu, mke wangu, basi nisaidie hata kunikuna mgongoni. Huenda alifanya hivyo, ninajaribu kuwaza kwa sauti. Huenda wakati mwingine mke wake akasema, mume wangu nimechoka, mbona mambo yamekuwa hivi? Huenda Ayubu aliendelea kujikuna na vigae na hata anachoka, na huenda akaenda mpaka ukutani akajikuna na mpaka akachoka. Lakini pamoja na hayo anasema hadha min fadhili rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Miaka ikapita, miezi ikapita, siku zikasogea, miaka 10 inafika, hatimaye mke wa Ayubu amechoka. Sikiliza, usifikiri mke wa Ayubu kumwambia umkufuru Mungu ufe haikuwa ni jambo la kawaida. Kwa akili za binadamu, ni mara ngapi umeuguza mtoto wako ikafika wakati ukasema Mungu mchukue tu mwanangu apumzike? Ni mara ngapi umemuuguza ndugu yako fulani ama mzazi wako, na kwa sababu umemuuguza kwa miaka 2 ukasema huyu bora Mungu akamchukua afe, na wakati akifa anasema afadhali Mungu amemchukua. Mke wa Ayubu alivumilia hata akachoka. Mtu ananuka, aliyekuwa ni mtu maarufu sana, aliyekuwa na fedha nyingi sana kuliko watu wote wa mashariki, Rabbul masharikaini wa Rabbul magharibain, Mola aliye wa mashariki mbili na wa magharibi mbili, yeye ndiye aliyemfanikisha naye ndiye anayenyang'anya. Hicho ndicho alichokifahamu Ayubu. Hasbunallah anasema hadha min fadhili rabbi. Mke wa Ayubu anamwambia maneno haya kwa sababu amechoka kwa miaka mingi kuuguza. 2 aya 9 Ayubu anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadha min fadhili rabbi, katikati ya magonjwa umepaswa kurudisha sifa na utukufu kwa Bwana ukisema hadha min fadhili rabbi. Katikati ya uchumi wako kuyumba umepaswa kumshukuru Mungu ukisema hadha min fadhili rabbi. Je, ni masomo yanakusumbua? Umepaswa kusema hadha min fadhili rabbi. Inawezekana mume wako amekuwa ni tishio katika nyumba, lakini jambo la kusema hadha min fadhili rabbi. Inawezekana ni mke wako ana shida katika familia, lakini umepaswa kusema hadha min fadhili rabbi. Inawezekana mtoto ameingia kwenye makundi mabaya naye anavuta bangi, lakini jambo moja umepaswa kulizungumza kwa Mungu, hadha min fadhili rabbi. Hizi zote ni neema za Mungu. Fikiria kama Ayubu angeanza kumlaumu Mungu. Ayubu mwisho wa yote anapoonekana kushinda, shetani aliondoka bila kuaga. Sijui aliondoka kwa aibu ya namna gani. Yaani hatuoni shetani akimwambia rafiki yangu basi bye, nimekushindwa. Aliondoka kimya kimya. Kwa sababu katikati ya changamoto Ayubu alimuinua Mungu juu. Na kwa kumuinua Mungu katikati ya changamoto tunazozipitia huonyesha jinsi gani tumemfahamu Mungu, jinsi gani tunamheshimu, jinsi gani tumemtambua Mungu ya kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Inawezekana changamoto hizo unazozipitia Mungu anasubiri tu umshukuru na useme hadha min fadhili rabbi, ili ashushe mibaraka aliyonayo katikati ya kukosa vyote, katikati ya kukosa watoto, katikati ya kukosa wafanyakazi na watu wa nyumbani wake wengi sana, katikati ya kukosa nyumba, katikati ya kukosa mavazi, katikati ya kukosa hata mwili wake. Aliendelea kusema hadha min fadhili rabbi, na Mungu akamzidishia mara mbili ya vile alivyokuwa nayo. Allahu yaziduhum, Mungu anatuzidishia katikati ya yale tuliyopungua. Endapo tukimuinua yeye juu, basi anaweza kutupatia mara mbili hata zaidi tena. Bwana jioni ya leo anatafuta watu ambao watamuinua hata katikati ya changamoto. Ni kweli tumeomba kwa miaka mingi sana, sawa. Ni kweli tumelia kwa miaka mingi sana, sawa. Ni kweli tumefunga sana, sawa. Lakini tumefunga huku tukimlaumu Mungu.
Hivi Bwana, huoni nimefunga? Huoni nimejitesa kwa muda mrefu? Mbona nimekuomba nipate mchumba sijapewa? Kwa nini mimi? Mbona watu wajuzi wameolewa lakini mimi nimeachwa tu, na wengine wamepata mali lakini mimi nimeachwa, na wadogo zangu wamefanikiwa lakini mimi nimeachwa. Kuna faida gani kumtumikia Mungu? Unapofikia hatua kama hiyo, shetani hushangilia na kufurahi kwa sababu anaamini na anajua kabisa tayari amekwisha kukushinda. Moyo wa shukurani ndio upendo wa Mungu hudai kwa jamii ya Ibn Adama, mwanadamu aliyeanguka dhambini. Bwana anatutafuta jioni ya leo katikati ya magumu ambayo tumekwisha kupitia siku zote nne, kuanzia yaumul ahad, siku ya kwanza, mpaka leo yaumul arba, siku ya nne. Inawezekana tumepitia changamoto nyingi. Badala ya kumlaumu Mungu, tumepaswa kumshukuru kwa kila jambo. Jioni ya leo wapo watu wanaosema, ni kweli Bwana, nilipitia changamoto nyingi, lakini pamoja na changamoto nilizozipitia nilisahau na nikasahau kama nimesahau kukushukuru na kusema hadha min fadhili rabbi, hizi zote ni neema za Mungu. Badala yake nilikulaumu, badala yake nilishutumu, badala yake niliona wanadamu wenzangu wabaya, niliwahisi wafanyakazi wenzangu wananifanyia vibaya, nilihisi mchungaji wangu hanifanyii vizuri, nilihisi maombi yangu hayafiki. Lakini jioni ya leo nimejifunza katika kila jambo, hadha min fadhili rabbi. Ikiwa nimefanya makosa nikakulaumu katika mambo fulani ambayo nilipitia, jioni ya leo Bwana ninakuomba tafadhali unisaidie, unisamehe, na tangu sasa nitakushukuru katika kila jambo, maana yote nilionayo yanatoka kwako. Ikiwa ndilo ombi lako, simama pamoja nami biidhnillah. Bwana na atusaidie sana. Hadha min fadhili rabbi, katikati ya changamoto zako unapaswa kumshukuru Mungu. Tafadhali mufti wangu Zakayo Daud, unaweza waweka jamii ya Ibn Adam hawa miguuni pa Mungu jioni ya leo na kuendelea na ratiba nyingine. Bwana wabariki kwa jina safi sana la Yesu Kristo, amen.